Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo nimeweza kuwaletea recipe nzuri ya jinsi ya kutengeneza vitumbua. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji mchele uliorowekwa usiku kucha na nimeroweka glasi 4. Hapo sasa nawaonesha ulivyokuwa baada ya usiku ama asubuhi yake, na nitauosha vizuri mpaka nione uko mkavu, yani hauna maji maji na umesafishika. Chukua blender lako, weka mchele, na mchele nimesema ni glass 4. Kuwa makini sana, kiwango cha glasi ulizotumia wakati unapimia mchele kinafaa kiwe hiko hiko wakati unapimia tui lako. Na baada ya kuweka mchele, basi tutaweka tui letu ama maji yetu ya nazi, yani yasiwe maji sana, yanafaa yawe mazito. Utaweka, na nimeweka nusu yake, na mchele pia nimeweka nusu yake, na nikaweka na iliki kama kijiko kimoja cha chai, nikaweka na sukari. Sukari nimetumia kama glasi 1.5. Maji tui nimetumia glasi 4 na mchele ni glasi 4 na sukari nimetumia glasi 1.5, na tukaweka hamira. Hamira nimeweka sachet moja. Blend kila kitu mpaka kichanganyikane, yani mpaka uone chenga chenga zimepungua ama zimekwisha, na huwa haziishi rahisi, lakini ni bora zisiwe nyingi sana. Kama mnavyoona hapo, chenga chenga bado tuko nazo. Unafaa ushike na kidole ama na mkono ndio utakavyoelewa, lakini usiposhika na mkono hutajua ni vipi, utafanya tu kuguess na kuassume, na hiyo haitakikani kwa mapishi. Taregesha tena tuweze kublend vizuri mpaka tupate mchanganyiko tunaohitaji. Kama hivi sasa mchanganyiko tulionao ni ule tunaohitaji, ni mzuri sana. Na baada ya hapa sasa utaumimina kwenye dishi lako. Hakikisha dishi lako linakuwa kubwa. Na huu ni mchanganyiko wetu wa kwanza, kwa hivyo itabidi tuweke tena ule mchele uliobakia na lile tui lililobakia. Hapo pia utaongeza na sukari. Hamira tulikuwa tushaweka pale kwa blender ile ya mara kwanza. Mchanganyiko wetu wote uko hivi sasa. Hakikisha unakoroga vizuri, na baada ya kukoroga unafinika kama takriban lisali moja au mawili mpaka mchanganyiko wako ufure mara mbili yake. Mimi resipe yangu ya vibibi na mkate wa sinia na vitumbua huwa nafanya tu aina moja. Kwa hivyo sijui wewe mwenzangu kama kuna aina tofauti unazofanya, naomba uniandikie hapo chini kwenye comment section. Na tafadhali kama umeipenda hii video na kuomba ulike na pia ushare na wenzako ili na wao waweze kufaidika. Na samahani sana sikuwaonesha wakati nafungua mchanganyiko wetu, lakini hivyo ndio unafaa uwe. Utauchanganya kabla uanze kuuchoma. Chukua chombo chako cha kupikia ama pani yako, ipake mafuta kama navyopaka yangu hapo, alafu weka mchanganyiko wako. Mimi nimeweka kama kijiko kimoja na nusu. Sasa inategemea na wewe unatumia kijiko aina gani, lakini changu natumia kimoja na nusu na napata kizuri, yani kitumbua kimejaajaa na kinakuwa kizuri chenye nyama. Kama haupendi nyama basi weka kitumbua kimoja, lakini vitumbua ni nyama. Na mafuta weka kiwango unachopenda. Na baada ya muda fulani hivi utaanza kugeuza, yani utaona juu kumeanza kupata rangi rangi, yani kumekauka, na baada hivyo utageuza. Na hii pani yangu mimi sasa ni mara ya pili kuitumia, yani napata tu shida especially wakati wa kugeuza. It's not easy for me, it's not easy kabisa, but it's okay. Sasa hapo kama una uwezo unaweza kukigeuza geuza kabla utan hivyo, na usipofanya hivyo basi upande mmoja utakuwa una rangi, upande mmoja hauna rangi. Na kama hauwezi kama mimi huwa nageuza hivyo, alafu ile sehemu ambayo haijapata rangi kama hicho cha tatu mnachokiona hapo, inabidi baadaye nakigeuza tena ili kiweze kuiva hiyo sehemu ambayo haijaiva. I hope hapo mnanielewa. Alafu wakati nageuza na hicho kijiti, yani wakati wa kugeuza unahitaji kijiti chako kisafi kizuri na uwe na kitambara hapo kando ama tishu, kwa sababu yani ukigeuza hivi kuna vitu vinaganda, kuna huo mchanganyiko unaganda, kwa hivyo unafaa ufute ndio ugeuze tena. Usipofanya hivyo basi itakuwa ni kazi ngumu. Na tutapakaza mafuta juu kama ninavyopakaza mimi hapo. Mashallah, mmeviona vina rangi nzuri. Kwa makini sana visiungue, manake vikiungua havitapendeza. Hakikisha viwe kama vyangu ama viwe vizuri zaidi. Na ile sehemu naona yani kugeuza inakuwa tricky, natumia tu mkono, yani nimezoea mkono, yani kama kitu naona chanichelewesha vile na niko na mkono natumia, but it's not advisable kwa sababu utachomeka, na kama mkono wako haujazoea mambo ya moto moto ndio utachomeka kabisa. So at least uwe umezoea kushika vitu vya moto, basi hautapata shida. Alafu sasa kwa upande wa pili, baada ya mimi kuvigeuza, ndio naona ni rahisi kwangu kugeuza geuza, maanake kila kitu kimeshikana. Kiufupi ni kama vimeiva.
Kwa hivyo utatoa kimoja baada kingine na kisha unaangalia chini, je, umepata rangi unayopenda? Kama haujapata rangi unayopenda, basi usikitoe, kiwache hapo hapo. Mashallah, mimi nimependa hii rangi, yani ni the best kwangu. Sijui kwako rangi yako ni gani, lakini mimi nimevipenda sana na vilikuwa vitamu mno. Na usitoe kitumbua kabla hakijaiva, na mimi nimetumia bamboo stick, so unaweza kutumia kijiti chochote kile ulichonacho. Na mashallah, vitumbua vyetu kama mnavyoviona viko tayari, yani vimejaajaa vizuri, rangi inavutia, mtu yoyote akiviona anatamani tu kula. Hivyo unaweza kuvila asubuhi ama hata jioni upendavyo wewe.